Asante sana mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo. Happy Merry Christmas, Merry Christmas. Najua sasa leo ni siku ya kusherehekea sikukuu kwa sababu kila mwaka tarehe 25 mwezi wa 12 huwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, haswa wa Kristo. Lakini ndugu zangu, madada zangu Waislamu, nyinyi nanyi tunawatakia mema kwa sababu sisi wote ni binadamu, lakini Wakristo ndio wanasherekea sikukuu hii ya Krismasi ambapo tunasema ya kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini sisi sote ni binadamu. Asante, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Merry Christmas. Sasa niko na maneno ambayo ni mazito ambayo naenda kuchanganua siku ya leo, na ninakuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa utegee kuanzia mwanzo hadi mwisho, usije ukanihukumu kabla ya kutegea kile ambacho nakueleza moja kwa moja, kwa sababu niko na kanda ambazo ni za kuthibitisha yale ambayo naenda kuyatumia katika uchanganuzi wa siku ya leo. Baada ya Profesa Kindiki kuchaguliwa kuwa naibu rais, ameonekana kwa mara ya pili sasa kutofautiana na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto. Wametofautiana kivipi? Nitakueleza vile Kindiki ametofautiana na Rais William Ruto, na niko na kanda ambazo zinathibitisha hayo yote. Kabla nianze kukuchanganulia moja kwa moja, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe tena zaidi na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Tazama hapa chini kuna kidude kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na usisahau please kutupea a like ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na isambaze baada ya kuitazama kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa. Karibu. Siku 14 zimepita tangu Rais William Ruto aseme chanjo ya ng'ombe ni lazima ifanywe kwa sababu ni kuondoa magonjwa kama FMD na PPR, na chanjo hiyo itaanzishwa rasmi mwaka ujao. Tusikize ni kipi ambacho alisema na ni kipi Profesa Kindiki amesema naye akijibu. Tusikize William Ruto. Kwa majuma mawili yamepita, ni siku 14 sasa zimepita tangu aseme hivi.
So anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid.
Hiyo sauti ni ya Rais William Ruto, akasema anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad. Nataka sasa to underline words ambazo nakuelezea. Is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Yaani kwa Kiswahili, yeyote ambaye anapinga chanjo ya kuondoa magonjwa kwa ng'ombe ama mifugo ni mwenda wazimu. Underline the word mwenda wazimu, maana tunafanya uchanganuzi, msije mkanihukumu kabla ya kunitegea. Underline the word mwenda wazimu, simply mad, mwenda wazimu, asiyefikiria, unreasonable and possibly stupid, yaani na huenda ni mjinga. Sasa yeyote ambaye anapinga chanjo ya ng'ombe ni mwenda wazimu, asiyefikiria na huenda ni mjinga. Sasa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, nataka nikueleze vile wametofautiana kwa matamshi.
Tusikize sauti ya Profesa Kindiki ambaye ni naibu rais humu nchini vile anazungumza. Tusikize.
Asilimia 10 tu ya mifugo ya Kenya ndio imechanjwa. Kwa hivyo tunauliza tafadhali tusiweke siasa katika mambo ya afya ya mifugo yetu. Mradi huu vile vile ni mradi wa hiari, sio wa lazima. Na tunaomba wananchi wote washirikiane.
Naye amesema ya kwamba tunauliza tafadhali tusiweke siasa katika mambo ya afya ya mifugo yetu. Sasa underline the following words. 1. Mradi huu ni wa hiari. Umesikiza hapo? Sio wa lazima. Yaani chanjo ya ng'ombe kufanywa ni kwa hiari na sio lazima. Na Ruto alisema ya kwamba anybody opposing vaccination is mad, unreasonable and possibly stupid. Unaona sasa wametofautiana. Hii ni mara ya pili Kindiki wanatofautiana na William Ruto pasipo elewana kwa kimatamshi. Ikumbukwe kwamba tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, rais wakati alikuwa anahutubia taifa la Kenya, aliweza akiwa katika bunge la kitaifa, ndio alisema ya kwamba na akalaumu afisi ya ODPP, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, kwa kuchelewesha kesi na kutupilia mbali baadhi ya kesi. Hivi ndivyo alisema yeye mwenyewe William Ruto wakati huo.
It cannot also be the case that the Director of Public Prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It cannot also be the case that corruption suspects rush to court to obtain anticipatory bail that shields them from due process. Also, no reason for corruption cases to drag in our courts for years.
Baadaye naibu rais Profesa Kindiki, na kurudisha nyuma ndio uelewe vile wanatofautiana. Baadaye Kindiki ambaye ni naibu rais, I mean naibu rais, naye akasema hivi, tusikize mwenyewe.
Independent institutions and offices are independent in four aspects. First, decisional independence, that you have the independence to make decisions without interference from any authority or quarters. The decisions you make on who to prosecute, which prosecution to terminate, those ones, nobody should and no institution or should interfere with that decisional independence. Secondly, ODPP as an independent institution must run its programs and projects administratively under the chain of command that is established. Thirdly, financial and budgetary.
Akasema hakuna yeyote anastahili kuingilia ofisi ya ODPP, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, no interference on decisions made by ODPP. Yaani hakuna yule ambaye ataingilia maamuzi ambayo yanafanywa kupitia ofisi hii ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Lakini rais naye alikuwa amesema ya kwamba alikuwa ameingilia kwa kusema kwamba imekuwa ikichelewesha na kutupilia mbali baadhi ya cases. Kumaanisha walitofautiana mara ya kwanza na mara ya pili katika chanjo ya ng'ombe. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Point number 1. I think washauri wamefeli kufanya kazi yao. Wale ambao wanatoa ushauri ni kipi ambacho kinastahili kuzungumzwa kwa ground, ndio wamefeli mahali wanastahili kurekebisha ili waweze kusoma The same script in public to avoid embarrassment kwa wananchi. Point number 2. It means vile kunaonekana kati ya rais na naibu wake ambaye ni Profesa Kindiki, kila mmoja anachukulia uamuzi wake kama kiongozi. Na katika katiba kipengele article 33 ndio inazungumzia mambo ya freedom of expression, uhuru wa kuongea, kuwasiliana hapa na pale, kupokea habari ni sawa, na kila mtu vile anafikiria ako na uhuru wa kuongea. But niulize swali, kulingana na wewe, nani anastahili kulaumiwa kwa tofauti hizi ambazo zimeonekana sasa kati ya viongozi hawa wawili kwa kutofautiana kimatamshi? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, naomba tu na kusihi na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kada kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, plus bye. Our supreme being all of us and have let's meet in the next video. Bye bye for now.